Mwakyembe hivi karibuni wakati yuko bungeni alisema wasanii mwache kuimba siasa. Lile tamko ulilisikiaje na ulilipokeaje kama msanii wa hip hop ambao umependa kuimba nyimbo za kukosoa serikali?
Mimi sijawahi kuimba wimbo wa siasa. So hiyo kauli inawezekana labda hainigusi. Mziki wangu ni maisha ya watu ya kila siku. Huwa siimbi siasa. Lakini ninachoamini siasa pia ni maisha ya watu wa kila siku. Mziki wa hip hop ni maisha ya watu ya kila siku. Siasa ni maisha ya watu ya kila siku. Labda Mheshimiwa Waziri anatakiwa kutufafanulia vizuri tujue hiki tusiimbe, hiki tuimbe. Ijapokuwa mimi sijawahi kuimba wimbo wa siasa. Mimi huwa naimbia jamii ambayo iko mbele yangu.
Wana maana kwamba unapotumia maneno ya kukosoa serikali haiendi vizuri na ili kukosoa baadhi ya viongozi kwamba ndo siasa, labda uimbe issue za kuelimisha jamii ndo issue ambao wana target wao, labda
Hiyo unayoitaja pia ni jamii. Umenielewa? Ndio jamii inayotuzunguka. Kwa chochote ulichokisema ndio jamii hiyo hiyo. Ukisema mbunge, waziri, si nani nani, sio jamii, si kweli. Ye yupo kwenye jamii. Umenielewa? So still hiyo bado ni siasa na ndio mziki. Ndio maana tumesema hivi, mziki na siasa yote ni maisha ya watu. Labda tuambie sehemu fulani utaki kuimba, useme hiki, useme hiki, tukajua tukakiepuka hii tuepushe hii. Otherwise tutaanza kuimba wote Baby I Love You. Wote tutaanza kuimba hivi.
utamudu.
Mimi nafanya mziki wa design yoyote. Wakitoa hilo tamko, maybe watatuepusha na vitu ambavyo hawataki kusikia. Maybe, lakini mziki wetu haujafikia hatua hiyo. Na imani hivi.
Ukikutana labda na Mwakyembe sasa hivi utamwambia nini?
Nitamwambia tu labda watu wako njia panda. Watu hawaelewi umemaanisha nini. Watu wanahitaji kufafanuliwa, kujulisha, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo vina share. Mziki na siasa ni maisha ya watu ya kila siku. Hicho tu.
Asante sana kwa time yako.
Haina mbaya, nashukuru sana.